Abdallah Shaibu Ninja jina kwanza lilitokea, alikuwa kuna timu moja iko hapo nyuma hapo kidogo inaitwa Taifa ya Ng'ombe. Hilo jina ndo lilitokea hivyo kwa sababu yani ni mtu ambaye wa kujitolea. Yani hata kama utaika tuseme utaika mguu, yeye anaweza kutia kichwa, haogopi chochote. Kwa maana hiyo leo ambayo ile kitu ambacho kujitolea kwake, kucheza ni kama hamna kesho, yani mpira wake anacheza kama kesho haipo.
Mtazamaji, kama ilivyo ada, ukishaona exclusive interview ya Bwigane TV lakini pia ya TBC, basi moja kwa moja ujue sisi hatuna swala dogo. Kimichezo hapa imelala. Niko zangu na bwana Rajabu Muya, kocha kutoka hapa Jang'ombe, ambaye yeye pia mikononi mwake amepita wachezaji wengi ambao wanacheza timu mbalimbali, vilabu mbalimbali ulimwenguni kote, nikizungumzia Afrika lakini pia na Tanzania bara, lakini pia Zanzibar hapa visiwani. Tuko Zanzibar kuhakikisha tutakuletea update zote ambazo za kila wakati. Tumsikilize mengi ambayo atazungumza, lakini kikubwa leo tutazungumza kuhusiana na Shaibu Ninja, moja kati ya nyota ambao wamefanya vizuri kwenye ligi mbalimbali, lakini pia wamepita katika klabu ya Young Africans, of course alifanya vizuri. Yote tutazungumza. Bwana Rajabu, kwanza bwana, sisi tumefurahi kuwa hapa na kuwa na wewe kabisa. Habari za saizi bwana?
Nzuri tu.
Mambo yako sawa?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Ndio, tuambie kwanza hali ya hewa ikoje hapa na maendeleo yanaendeleaje ya vijana wako wa mpira?
Hali ya hewa ndio hivyo sasa hivi kidogo tunashukuru, yani sometimes jua, sometimes ndio hivyo, lakini sasa hivi kidogo hali ya hewa tunashukuru iko vizuri tu. Na ndio unaona tena marasha karafuu hayo. Harufu ya marasha karafuu tu huko. Ndio kwa vijana wanajifua.
Vijana bado wanajifua?
Tupo hapa, ligi tu imesimama hapa, ligi yetu ambayo ndio sasa hivi kwa ajili ya ile kombe la Mapinduzi. Ligi imesimama kwa ajili ya ile kombe la Mapinduzi. Kina hapa ikimaliza kombe la Mapinduzi tunaendelea na changamoto zetu.
Ya, wachezaji ambao tumeambiwa wamepita mikononi mwako ni wengi, labda pengine unaweza kututajia wachache wale ambao unaona kabisa mpaka saizi wako juu kwenye fomu ya juu ambao wamepita mikononi mwako.
Wapo wingi tu, wingi. Wingi maka hapa huu mtaa huu kwanza, yani kama ndo maka ya soka yani. Yani kama maka ile maka watu wanaenda kuiji, lakini hapa soka ndo kwao hapa. Yani au kina Mudasiri haya wote yani tumepita nao, yani wamepita katika mikono yangu yani. Mudasiri, Abdalla Shaibu mwenyewe, wote huyu kipa mkubwa sana, lakini ndo mambo tu ameingiliana, lakini alikuwa anakuja vizuri sana. Yupo sasa hivi, yuko timu yetu daraja la tatu hapa inaitwa Jang'ombe Heroes. Yupo sasa hivi. Wapo vijana wengi tu.
Yeah,
Hata kaka zetu pia wengine pia waliopita Yanga wapi kina Babi pia ametoka hapo nyuma tu ametoka.
Swali wengi wanajiuliza kuhusiana na hiyo Jang'ombe Heroes. Ina vipaji vingi. Ukiangalia Jang'ombe ni mtaa ambao kila mmoja ikifika ni eneo fulani ambalo limejitenga kama Brazil fulani hivi.
Kweli.
Wanajiuliza pengine tuione wapi kwa miaka hii inayokuja, lakini pia kwa nini nashindwa kufanya hayo makubwa ambao wengi wanatarajia pengine kwenda kimataifa zaidi na vitu kama hivyo.
Kitu ambacho kinatukwamisha sana huku kwetu visiwani, yani wadhamini. Yani timu zetu zinaweza zikaanza vizuri, lakini kila siku zikenda baadaye, yani wadhamini wanakuwa ndio wanaotuangusha, hamna, kwa sababu huku mambo ya huku mambo mingi kidogo, unajua dini dini huku. Kwa maana hiyo yani kama madhamini tuseme wa pombe wa nini huku hautakiwi. Na ambao watu wanajitokeza wingi kutaka kudhamini ndio hizo vinywaji nini, lakini unakuta kwamba huku mambo ukiingiza mambo ya pombe pombe, mambo ya nini makamari, inakuwa kidogo mitihani. Ndio maana timu nyingi zinakuwa zinaenda juu baadaye, lakini zinakufa. Zilikuwa hapo timu zetu nyingi tu hapa, sasa hivi zote ziko hoe hahe. Taifa ya Ng'ombe, hizo ya Ng'ombe Boys, zote ndio timu zetu za mtaani hizo. Lakini zote sasa hivi zilikuwa karibu zishataka kufanya karibu ya Simba na Yanga. Lakini ndio kila siku zikenda udhamini tatizo ndio tukwamisha huko visiwani.
Basi kwa tutegemee Jang'ombe Heroes ikitoa vipaji vingine tena ambavyo pengine vitaenda kulitangaza Zanzibar, lakini pia moja kwa moja kuiwakilisha Jang'ombe Heroes.
Ya, hiyo ndio lengo letu sasa hivi. Yaani sasa hivi tuna timu yetu inaitwa Jang'ombe Heroes ambao vipaji vingi sana vipo sasa hivi. Ambao lengo letu hasa, lengo letu kwamba ndio wao waje kuwakilisha sasa ili taifa letu. Na tunao wingi tena wa kutosha. Kila siku sisi tukicheza mechi zetu mtu kakosa kidogo 5, 5 7, yani kila siku hiyo. Yani hamna timu hata moja ya kusimama na sisi sasa hivi hiyo katika daraja letu. Kila timu wanatuogopa sasa. Na lengo letu sasa hivi ndo tunataka tuwakilishe sasa ilita yani Zanzibar yetu yani. Kwa ajili hiyo Jang'ombe Heroes tunataka tulikuza soka letu hapa la Jang'ombe. Warudi tena kina Abdikasim Babi, kina Omar Kipa ambao alicheza Mtibwa Sugar, kina yani wachezaji wengi ambao kina Cholo hao, kina nani, kina Hafiz Bariki, wote wanataka yani kwamba tunataka tutue hapa. Sasa hivi ndio lengo letu.
Bwana Mr. Rajabu, mimi nina swali moja kwako, na kabla hatujazungumza na wewe tulizungumza na wadau ambao wanakufahamu na wanazifahamu timu zako.
Tumeambiwa kwamba wanakuita Mr. Comeback, kwamba timu yako haufungi mpaka ufungwe, na wakikufunga hawashindi mechi mpaka wewe ufunge na wewe unashinda mechi. Kwa nini Mr. Comeback?
Hiyo kweli, yani tulivyo sisi katika timu yetu. Yani si watu ambao kukata tamaa. Si watu wa kukata tamaa. Yani hata kama utatufunga 5, yani mimi mwenyewe kuna mipango yangu nikifanya tu yani vitu vyangu basi 7 unazo. Yani ndio asili yetu. Sasa yani ukishinda 2 ujue 3 4 utapigwa. Yani never hatukati tamaa yani. Daima sisi tulivyo timu yetu Jang'ombe Hero hatukati tamaa.
Kama Real Madrid maana ya UEFA ndio hivyo.
Yani kama vile yani hata ushatia 5 7 unazo ujue. Yani mechi kama haijamaliza usitegemea saa kama umeshinda. Juzi sasa kuna jamaa shatufunga 3-0 kipindi cha mwanzo. Yani kipindi cha pili tunaingia kala 4. Wamelala chini wote.
Kocha Rajabu, pengine tukutegemee ukiingia kwenye timu zingine, kwa maana ya kwamba ligi nyingine labda hata Tanzania bara, simu zishawahi kuita wakikuhitaji, ama wewe umejikita kabisa huku kutengeneza vipaji vya huku Zanzibar?
Kwa sasa hivi mimi malengo yangu kwanza natengeneza vijana huku huku kwanza, lakini baadaye Mungu akituweka hai, lengo langu pia nataka nije kupambana huko huko bara. Lakini sasa hivi kwa sasa hivi kwanza natengeneza legacy yangu hapa hapa Zanzibar kwanza, kufufua vijana wangu, yani watu wa mtaani wote mimi nataka ile wachezaji wa hapa mtaani kwanza ni wang'are. Halafu yani niwapele pia waje dao kwa wingi, waje zaidi ya walivyokuwa mwanzo. Halafu baadaye hapo mipango yangu kwenda kuongeza leseni, yani kuja Tanzania bara.
Kuna vijana wako akina Abdallah Shaibu Ninja hivi sasa tunavyozungumza yupo nchini Kongo akitumikia timu ya Lubumbashi FC. Hebu ili ni jina la Ninja kwanza lilitokea kwenye timu yako au ilikuwaje? Na Abdallah Shaibu Ninja ni mchezaji, alikuwa ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako?
Ndio watu wakaona huyu hastahili kuitwa jina la mchezaji mpira, huyu atafutwe hata kama tuseme Komando Kipesi au Ninja. Yani kwamba itwe ile majina ambayo ya kupambana kama Arnold au nani, lakini watu wa Ninja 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 Ninja. Kwa maana wakaona bora aitwe Ninja, lakini alikuwa sana mpira wake wa kujitolea. Yani anaweza kucheza mpira hata kama tuseme yani mguu kama umepata hata crack, ana uwezo akafunga akaendelea na mechi. Alikuwa mtu wa jihadi mpaka Yanga yenyewe akamuona kwa sababu alikuwa mtu wa jihadi. Yani anaweza kuomba mpira tayari sasa yani wa mguu, yeye anaweza, haogopi chochote, anaweza kuweka kichwa. Haogopi. Ndio watu wakaona bana jina linalomfaa ni Ninja, hamna jina jingine.
Kipindi Yanga wanamsajili, natamani kujua momenti kama hiyo, watu wa karibu wa Shaibu Ninja walikuwa na hali gani? Lakini wewe kama kocha pia uliposikia zile taarifa ulikuwa na hali gani kipindi kile?
Yani sote mtaani tulifurahi sana. Sababu kwamba yani yeye kuna kipindi mwenyewe kwanza alikuwa anacheza mpira lakini alikuwa hajategemea kama labda ataenda Yanga au vipi. Yani alikuwa anacheza anapambana taifa hapo. Lakini sasa ilipokuja fursa ya Kombe la Mapinduzi hapo, ili Kombe la Mapinduzi lilokuwepo ndo taifa akaja kumuona zaidi. Lakini akawa tena tayari mpira wake yani ile anajitolea kama vile yani taifa nani Yanga akaja kumuona. Na alipokuja kuonekana Yanga, yani kwa ufupi mtaani hapa sote yani tulifurahi sana. Yani kama ilikuwa kama sikukuu kwa siku hiyo yani.
Kwa hiyo ni namna ambavyo anaishi na nyinyi.
Hapa nyuma hapa lilipigwa biriani zito sana yani kwa ajili ya kumpongeza yani. Na kama alipopata chance ile akaenda Galaxy pia unakumbuka alipongezwa pia. Ile Galaxy ile pia tulimpongeza pia, yani watu wazee wote mtaani hapa waliacha, kulikuwa kuna shughuli maalumu ya kuagwa.
Kwa maana kwamba ni namna ambavyo anaishi na watu, labda pengine anaishi peace kinoma.
Yuko kwa mtaani, yuko fair. Senye timu yetu Jang'ombe Hero ndo rais wetu wa timu. Ndo rais wetu wa timu. Yani tukikwama chochote tunampigia simu moja kwa moja. Basi hata bana nakutumieni, anatuma. Yani ndo rais tumemchagua, ndo rais wetu sasa wa timu.
Wakati huko hii Jang'ombe hii hujui ni wachezaji wengi, hujui hapo nyuma tu kidogo kuna Mudathir haya hujui naye pia hapo nyuma. Lakini kwa nini Ninja?
Ndio hapa ndo maka.
Kwa nini Ninja ndio umemchagua mkamweka kama moyoni? Kwa sababu jinsi unavyoongea inaonyesha kabisa ni kiasi gani anawathamini kiasi hicho.
Mudasiri, yani Mudasiri naye ana maua yake pia. Sababu Mudasiri naye ajitolea saa nyingine kama si zamani sana hapa tulikuwa tumekwama katika stocking za mpira, tulikuwa tushanunua jezi bado socks za mpira. Yeye akajitolea akatuletea pia kama 22. Kwa yani alituletea tena original alituletea. Ndio zipo mpaka sasa hivi zinatusaidia. Anatusaidia naye kiasi fulani. Yu haya mwanetu mbona hapa anakuja akija ikisha kwamba yeye Mudasiri naye kila anapopita hana ustaa. Yani kwa hapa Jang'ombe hana ustaa. Yani kokote atakuja kukaa, atakuja hapa, atakuja. Yani anavyofaa, yani usiku saa nyingine anapita hapa, akipita watu wote atawapa tano hapo. Hana mtu sijui huyu nani, huyu nani. Na Ninja naye tumeishi naye ndo kama hivyo.
Yaani mshamzoea. Maana tumeambiwa hapa bwana hii center hii.
Sisi atakuja hata kina pesa wanakuja hapa.
Yaani wanamkubali Ninja, tunaambiwa wanamkubali kinoma.
Ninja hapa ndo, yani hapa ndo chimbuko lake sasa kwenye mpira.
Unamkubali kinoma. Kwenye maisha ya kawaida Ninja alikuwa mtu wa design gani? Kwa mfano nje ya uwanja sasa. Utundu utundu, mambo yake ni yapi ambayo
Ninja nje ya uwanja sasa ni mtu kwanza anapenda kucheka.
kucheka?
Yani kucheka cheka ile nini, lakini akiamua kuna muda wake wa serious, serious. Yani unamjua hapa sasa hivi serious. Yani akiamua kitu, yani akitaka kitu yeye anapenda, yani tabia yake anapenda ushindani. Yani hata kama tuseme atacheza mpira na yani watu ambao hawajui mpira saa wengine atacheza nao, yeye hatocheza kama vile kwamba anacheza nao hawajui mpira. Yeye atataka kutia na tindo.
Vile vile yani namna.
Yani atarusha nyundo hapo hapo, tindo kila kitu yani. Kwa maana hiyo ndo dini yake.
Na wakati hapa anacheza na watu wanajua kabisa bwana level zao sio kama mimi, lakini anakaza.
Yeye lakini atakaza kama anacheza kina Yondani labda kina John Bocco, yani atakazia vile vile yani. Na watu wengine watatoka mwisho wataona huyu atakuja kutuumiza huyo. Yani ndio hiyo ndo tabia yake.
Ninja mara ya mwisho bwana umeongea naye lini? Mara ya mwisho ambapo mlizungumza zungumza wao mkapiga hata story.
Mara mwisho juzi tu kwenye grupu alitutumia kama video hivi katuchekesha, alikuwa huko Kongo alipo, alikuwa kama walikuwa sijui ana kama nini fulani hivi, kama ukumbi hivi wa kama ba fulani hivi, akapoa kama DJ hivi akawa anapiga piga ngoma. Ndo akatujuzi ndo tukazungumza naye sana. Alikuwa si mambo yake sana, lakini unakwenda huko kama unajua Kongo ndo kwao tena mambo hayo ya masebene hayo. Akanapiga piga live zile. Ndo juzi tukakopo sana ile, ndo juzi akashare na sie zile video, ndo tulikuwa naye juzi hiyo.
Okay, tuzungumzie sasa mwenendo wa kwa unavyomuona wewe kama kocha. Kwa sababu wewe kocha kama alipita kwako, maana kuna namna ulikuwa unamuona kijana bwana hivi na hivi na hivi, kuna sema atafika. Sasa Ninja unamtazama kwa jicho lipi?
Ninja bwana kwa sasa hivi, mimi Ninja kwa jicho la muangalia sasa hivi ana uwezo wa kurudi tena. Yaani huko akafanya vizuri na akaenda mbali zaidi kwa sababu bado hajakata tamaa. Mimi nikaongea naye kila siku bado haoneshi kama labda kakata tamaa pale kuondoka Yanga labda au nini, hajaonesha kukata tamaa. Sana mtu kama hivyo mimi ninavyojua mimi lazima atafika mbali kwa sababu hajaonesha kwamba vipi kakata tamaa. Hajakata tamaa, yani kwa ninavyomuona bado namuona mbali. Anaweza kufika timu nyingine kubwa zaidi hasa kuliko hata Lubumbashi anaochezea sasa hivi.
Kwa hiyo kwa upande wako bado ni kama bado kuna vitu unadai kwamba kwa uwezo wake bado unaona yuko level za chini kidogo, unaona atafika mbali zaidi.
Sasa kweli kwa mimi ninavyomuona kwa mabeki ambao sasa hivi wapo, yani bado anastahili, yani kwamba kuna kitu bado tunamdai, yani hajatumalizia. Kwa sisi watu wa Jang'ombe sote sasa tunaamini sasa Ninja bado sasa kuna kitu sasa bado hajatufanyia.
Bado hajawatetea.
Bado yani bado tunamdai, bado tunamdai. Japo kafika Lubumbashi sasa bado tunaona bado hajaenda bado. Maana alifika mpaka Marekani kwamba sasa hivi tunataka pia tumuone kwingine zaidi yani. Pia ndo tutazidi kufurahi na siku hiyo tutaandaa, naona kama beni zito hapa litapigwa hapa.
Kocha, tutarajie labda akina Ninja wengine sasa kutokea mikononi mwako, kwa sababu anasema wewe ni kocha ambao umesema kwamba umewafundisha wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo tutarajie vipaji vingine sasa kutoka kwako.
Hapa sasa hivi tunavyoongea kuna mlinzi mmoja huyo, yani huyo ndo mrisi, yani namuona sasa ndo mrisi wa Ibra Bacca sasa huyo. Yani kwa Tanzania hii anaitwa Beleti huyo. Beleti. Yani tumempa jina ambalo la kuna mchezaji mmoja alicheza AS Roma pale, wanamkumbuka anaitwa Beleti, mlinzi mmoja anakuja vizuri sana. Alikuwepo pale. Mtala huyo mtoto anakuja. Yani pasa hivi yani Ibra Bacca kama amepishana basi ni selusi ndogo sana. Na bado mdogo ndo kwanza juzi tukaingia miaka 20. Juzi tukaingia 20. Huyo mtoto yani huyo mtoto sasa hivi leo ndo zao hilo hapo tunalitegemea. Sasa hivi tunalitegemea.